Derrick mume wangu, inaonekana kuna kitu unataka kuniambia. Unajua toka jana, umejua kunifurahisha. Hakika umenifanyia vitu vizuri sana. Niambie tu kipenzi changu. Derrick, najua kila kitu utakachoniambia kwako ni kizuri. Hakika wewe ni wa kipekee sana kwangu mume wangu. Naomba uniambie tafadhali. Najua tu kuna kitu unahitaji kuniambia.
Ni jambo zuri sana. Ni jambo zuri kukuona mke wangu ukiwa na furaha, na niseme tu kwamba ndoto yangu na tabasamu langu ni kukuona ukiwa na furaha zaidi ya hapa. Najua kwamba ni wakati wako kufurahia, lakini samahani mke wangu, leo niko tofauti kidogo na wewe. Kuna kitu ambacho natamani nikizungumza kwako, ila awali ya yote naomba nitangulize samahani kwa kila ambacho nitakiongea, aidha kitakuwa kibaya kwako ama kizuri, na ikitokea nikaukwaza moyo wako utanisamehe bure. Sio kusudio langu, lakini kusudio langu ni kuhakikisha kwamba mambo haya tunayamaliza na unaishi kwa amani na mimi naishi kwa amani pia. Yaani kifupi, tuwe tuna furaha wote wakati wote, ila lazima kuna kitu ambacho tunatakiwa tukifanya na tukubaliane kwa pamoja. Samahani mke wangu.
Mume wangu Derrick, ni kitu gani hicho? Bila shaka sio kitu kibaya eh? Kitu gani hicho unamaanisha? Moyo wangu umejaa hofu. Niambie tu mume wangu. Mume wangu naomba uniambie.
Okay, sawa. Nimekaa nikatafakari sana mke wangu. Nimefikiria kwamba ni vizuri sana ninavyowaza kwa akili yangu. Samahani, sipo hapo kwa ajili ya kuwatenganisha wewe na ndugu yako, na sio kwamba namchukia pacha wako, hapana. Nampenda kama ndugu yako, lakini nachukizwa sana na matendo yake. Sijafurahia hata kidogo. Tulitegemea kwamba tutaishi kwa furaha siku zote, na ulikwisha kuniambia yale yote uliyofanya huko nyuma, lakini yeye kuniambia nikiashiria tosha kwamba nataka mimi na wewe tuachane. Nilikuwa nawaza kwamba kwa nini usimfukuze hapa nyumbani? Nadhani ungemfukuza hapa nyumbani tukaishi wenyewe ingekuwa ni vizuri zaidi. Nahisi kwamba ni ndugu yako kweli, lakini ni kama mzigo kwako na ni tatizo pia. Nilikuwa naomba mke wangu, ingependeza kama ungemfukuza pacha wako hapa nyumbani akarudi kwao kijijini, au akatafuta mahali pengine pa kuishi, sio hapa. Wazo langu ni hilo mke wangu.
Derrick, unamaanisha nimfukuze Doto nyumbani? Sawa, ni kweli. Ni ndugu yangu yule. Sio kwamba nimeudharau ushauri wako, hapana mume wangu. Unajua umenishtukiza, naomba kwanza unipatie muda niweze kutafakari mume wangu. Sawa, Doto amenikosea vitu vingi sana. Sio mtu mzuri, lakini kuhusu hili mume wangu, nipatie kwanza muda niweze kutafakari. Nipatie walau masaa kadhaa au siku nzima. Utakaporudi kutoka kazini, kila kitu kitakuwa sawa mume wangu. Nitakupatia hilo jibu. Sikuwa nimefikiria kitu kama hicho mume wangu. Usinifikirie vibaya lakini. Mimi nilikuwa namaanisha hivi, wewe inabidi uwe kipaumbele kwake. Inabidi umtongoze huyo ndugu yake. Na yeye atajitahidi kumwaminisha mume wake kuwa na mahusiano naye wewe. Na wewe huku huku unafanya juhudi ili yanayosemwa yaonekane ni ya kweli. Katunzi, huyo shosti yangu yupo tayari kukulipa pesa nzuri sana. Na kazi yako wewe ni ndogo sana Katunzi. Wewe ni kumtongoza tu. Vingine vyote atavifanya yeye ndugu yake. Kwa hiyo inachotakiwa ujitahidi, Katunzi, uifanye kazi vizuri kabisa. Kwanza kabisa utapata pesa za bure bure, isitoshe utakuwa maarufu, utapata jina. Katunzi, kazi ni ndogo. Lakini kitu kingine nakupa angalizo, sitaki mazoea ya kijinga na huyo. Inachotakiwa tu ufanye kazi yako basi, lakini mazoea hapa na pale sitaki kuyasikia.
Mimi naamua tu kumsaidia shosti yangu ili aweze kufanikisha mambo yake. Msianze kufanya mambo mengine kabisa mazoea zoea, nimesema hivi sitaki. Nadhani Katunzi tutakuwa tumeelewana.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, taratibu basi. Unajua, wacha nikwambie, ni kweli kwamba umeniambia kila kitu, ila cha kwanza nahitaji nifahamu kwamba mwenye hii kazi ni nani. Unajua sikuamini kwa sababu unaweza kuwa umepewa kazi ya kiasi fulani afu kaja ukanichekela kiasi kidogo sana cha fedha, na nahitaji nijue kwamba anataka kufanyiwa hivi ni nani. Unajua sio rahisi kuwatenganisha watu wanaopendana. Nina uhakika 100% hawa watu wanapendana sana kwa sababu ya chokochoko zenu. Mnataka kuwatenganisha ili huyo shosti wako si nani yako apate nafasi ya kuolewa pale. Nahitaji kwanza niwafahamu ni kina nani, nimtambue mume wa huyo mwanamke na mwanamke mwenyewe ni nani. Lakini mhusika aliyekuletea hiyo kazi vizuri nikamfahamu. Unajua hizi kazi zina changamoto, unaweza ukaumizwa au ukafa kabisa. Manake unaweza ukanichonganisha kwa mwanaume ambaye kwanza ananizidi mabavu, ananizidi pesa na muonekano na kila kitu, ikawa riski kwangu. Kwa hivyo nahitaji nione uzito wa hii kazi, nione kama naweza kuifanya ama siwezi kuifanya. Wanaweza kaa ni watu ambao maskini hawana hatia yoyote ile, naanzaje kuwaingilia na kuwaharibia kisa pesa? Kwa hivyo nahitaji hayo mambo matatu nilokuambia. Nikishayapata vizuri, ndo tutakaa mezani tuone kwamba tunafanyaje. Na huyo muhusika aliyekupa hii kazi naonana naye ni nani, nimfahamu pia, kwa sababu umeniambia tu simjui sura yake ni nani. Bila shaka umenielewa Ana, eh?
Na wewe Katunzi usijitoe ufahamu. Mambo ya wao kupendana yanakuhusu nini wewe? Kwanza toka lini wewe Katunzi ukawa na utu? Wewe sio Katunzi niliyokuzoea. Inachotakiwa wewe uangalie unaingiza shingapi, unaingiza mkwanja kiasi gani. Lakini maswala eti wanapendana, sijui nini, mambo ya utu wewe wapi na wapi Katunzi? Wapi na wapi? Halafu unataka umjue muhusika ili iweje? Wewe utaongea naye kwenye simu ili ujiridhishe tu bei niliyokuambia kweli ni ya kweli au la. Katunzi, inachotakiwa ifanye kazi. Fanya kazi uweze kupata pesa Katunzi. Achana na hayo mambo, sijui ujue eti sijui kugombanisha watu, sijui vikaenda vikarudi, mimi sitaki kuvisikia kabisa. Katunzi niliyekuzoea sio wewe unayeniambia maneno kama hayo. Wewe naomba tu ufanye kazi yako Katunzi. Kwani shida yako nini? Shida yako nini? Sasa ukishamuona mhusika ili iweje? Wewe ongea naye kwenye simu, kila kitu umalize kwenye simu. Kwani shida gani? Inachotakiwa niambie kazi unaiweza au haiwezi. Lakini najua kazi unaiweza Katunzi. Maswala ya kuonana naye mimi sitaki kabisa kuyasikia. Mimi yule shosti yangu namjua matatizo yake. Namjua kabisa.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Sikatai, natafuta pesa, lakini natafuta pesa isije ikahatarisha usalama wangu na usalama wa watu wengine. Mi ni mjanja mjanja sana, nakubali, lakini sipendi kumdhuru mtu. Napenda ninavyopata pesa yangu kila mtu awe salama. Cha kwanza ni nafsi yangu. Unajua, miongoni mwa vitu ambavyo navijua, niliambiwa na mama wangu, kitu cha kwanza nijipende mimi mwenyewe kwanza. Maana yake nisitegemee kwamba maneno yako yatanishawishi na kunilinda mimi. Najua usalama wangu ni bora kuliko chochote. Niachie muda nitafakari kama kazi hii naiweza ama siiwezi. Lakini kama nilivyowaambieni, nahitaji nijue feedback za hawa watu mnaotaka niwafanyie hivyo. Ni kina nani, wanaishi wapi, wana tabia gani pia. Nikwambie tu Ana, usalama wa maisha yangu ni bora kuliko hizo pesa unazoniambia. Nadhani umenielewa. Ufuate masharti yangu. Nahitaji nijue ni watu gani, dili lenyewe lina shilingi ngapi na vipi nitaweza kulifanya. Tofauti na hapo, haunitishi kwa maneno yako.
Jamani kaka, watu naomba ukubali. E Mungu saidia niweze kufanikisha jambo langu. E Mungu nakuomba.